Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wapya 37 na kuhamisha vituo vya kazi wakuu wa wilaya 48 na wengine 55 wakisalia katika vituo vyao vya kazi. Kati ya wakuu hao 140 wanawake ni 40 na wanaume ni 100, ambapo miongoni mwa sura mpya ni wa wanahabari waliowahi kuwa wabunge,viongoziwa chama Cha Mapinduzi, watendaji serikalini na pia walimu. Lakini miongoni mwa sura mpya kabisa ni pamoja na Leah Ulaya. Huyu ni rais wa chama cha walimu CWT, ambaye Leah Ulaya anakwenda Mbogwe, na Dina Mathamani, makamu wa rais wa chama hicho cha walimu CWT, ambaye anakwenda Uvinza huko Kigoma, na Jafet Moses Maganga, huyu ni aliyekuwa katibu mkuu wa CWT ambaye anakwenda Kyerwa. Hapa ndipo hoja yetu katika Mizani ya Wiki inapojikita. Safu yote ya juu ya chama cha walimu wamo katika mkeka wa mama katikati ya mtifuano ambao ulijitokeza hivi karibuni, bila shaka utakumbuka. Na tunafahamu kwamba ndani ya chama cha walimu CWT hakukuwa na utulivu tangu mwaka 2021 hivi baada ya rais wa chama hicho Leah Ulaya kusimamishwa uongozi kabla ya kurudishwa Disemba 16, 2020, na pia aliyekuwa katibu mkuu Deus Seif na mweka hazina Abubakari Alawi walishtakiwa hawa na kufunguliwa kesi ya jinai, na hivyo chama hicho kikabaki mikononi mwa viongozi wa kukaimu. Naam. Sasa mkutano uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana, tunakumbuka, ukamrejesha katika nafasi yake Leah Ulaya ambaye ndio rais, lakini siku hiyo hiyo ukamwondoa Dina Mathamani ambaye nafasi yake ikatangazwa na iko wazi kwamba iko wazi ikitarajiwa kuzibwa katika mkutano wa Machi mwaka huu. Na kaimu mweka hazina wa chama cha walimu CWT anasema chama kiko imara licha ya mabadiliko makubwa ambayo yatawafanya kulazimika kufuata taratibu na katiba ya chama hicho ili kuziba nafasi ambazo ziko wazi baada ya uteuzi uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan wa kuwapa nafasi ya ukuu wa wilaya viongozi watatu wa ngazi ya juu ya chama hicho, chama cha walimu.
Viongozi wanapoondoka, kwa ndio maana nikasema kuna vikao vitafanyika. Hivyo vikao vikishafanyika, watapatikana viongozi wa kuendelea kuisimamia taasisi. Kwa sasa nipo mimi ambaye ni kaimu mweka hazina wa taifa, na tunaendelea kushirikiana na watumishi. Tunao watumishi kila hapa, tuna idara mbalimbali. Kwa tunaendelea kusimamia taasisi na tunaendelea kufanya kazi. Kwa mujibu wa taratibu zetu, lazima tufanye uchaguzi, na uchaguzi huu utaamuliwa na Baraza la Taifa ufanyike lini na kwa namna gani. Tuko imara kama taasisi na tunaendelea kuchapa kazi ya kuwahudumia walimu wetu, lakini pia tunaendelea kufanya kazi ya kuhakikisha walimu wetu wanapata stahiki zao kama ilivyo katika kanuni zetu za utumishi na katiba yetu.
Ni swala ambalo ninaliona linaweza likawa linatugea mafunzo ya aina tofauti. Kwa mfano, jambo la kwanza ninaloliona ni kwamba kumekuwa na hii dhana ya maendeleo na umoja na mshikamano. Kwa hiyo ninaona na hata Mheshimiwa Rais amekuwa hivi karibuni akilizungumza hilo kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa watu kuwa wamoja na kushikamana ili waweze kuleta maendeleo ya taifa. Sasa walimu kama wadau wa muhimu katika taifa wana nafasi kubwa sana ya wao kuwa wamoja na wakashikamana kupitia vyama vya wafanyakazi ili kuweza kuleta mchango wa maendeleo. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ni vyema tuwe wamoja katika vyama vyetu tuweze kuleta maendeleo ya taifa.
Na hii ndio hoja inayotuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Hapa studio tunaye Dr. Ave Maria Semakafu, mhadhiri mstaafu, karibu sana.
Asante.
Na pia tunaye Francis Mkamba, huyu ni mwenyekiti wa chama cha walimu katika wilaya ya Kisarawe, karibu sana, mkoa wa Pwani.
Asante, asante sana.
Na nje ya studio tunaye Dr. Ananilea Nkya. Dr. Ananilea ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania, JUKATA. Karibu sana Dr. Ananilea. Dr. Ananilea, unatupata?
Ndiyo, nakupata. Asante sana.
Karibu sana katika Mizani ya Wiki na kushukuru kuungana nasi.
Asante.
Labda nianzie kwako Dr. Ananilea. Uteuzi wa wakuu wa wilaya umeleta mabadiliko makubwa ndani ya chama cha walimu, na ni bahati sijui tuseme, katika kipindi ambacho tulikuwa tunashuhudia mivutano ya mara kwa mara ndani ya chama hicho, Lakini tunaona wanapata hiyo bahati, tunaweza kuita ya mtende kuota jangwani, safu ile ya watatu wa juu wanapata nafasi ya kuwa wakuu wa wilaya. Kwako imekupa tafsiri gani?
Kwangu mimi kama mtetezi wa haki za watu, mtetezi wa haki za wanawake, mtetezi wa haki za binadamu na mtu ambaye nimekuwa pia kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali na vyama vya wafanyakazi, kwa mfano Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, Chama cha Wanahabari Tanzania, na kwa kutambua mchango wa chama cha kitaaluma kama chama cha walimu Tanzania, mimi naiangalia hiyo kwa namna tofauti kidogo. Huwa naamini kwamba mtu ambaye ni mtetezi wa haki za watu anatakiwa ajibainishe kabisa wakati anapofanya majukumu yake. Hasa najua kwamba ni haki ya kila Mtanzania kujiunga na chama chochote cha kisiasa na ni haki yake kabisa, lakini huwa naamini binafsi kwamba mtu anapoamua kuwa kiongozi wa chama kinachotetea haki za watu, anapokuwa ni mwanachama wa chama cha siasa, kiwe ni chama kilichoko madarakani au chama ambacho hakiko madarakani, kuna athari kubwa kwenye kazi zake kwa sababu zifuatavyo. Ukiwa mwanachama wa chama kinachotawala nchi na huku la kwa mfano ni mwanachama au ni ana hasa kiongozi wa chama kwa mfano cha walimu Tanzania, madhara yake au implication yake ni kwamba uko kwenye chama ambacho kinatawala, kwa maana wewe ni sehemu ya serikali, na ukishakuwa sehemu ya serikali, kama serikali itakuweka sera ambayo haiko vizuri kwa walimu, kwa mfano yani sera ambayo hailindi maslahi ya walimu, maana yake ni kwamba hauwezi kusimama kwa uhuru kabisa ukatetea maslahi ya walimu kwa sababu wewe ni sehemu ya serikali inayotawala. Kwa wewe tu kuwa mwanachama wa, namaanisha hivi, namaanisha kitu kinaitwa kwa Kiingereza conflict of interest, kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili kwa muda mmoja. Huwezi kuwa mwenyekiti wa chama cha walimu Tanzania na huku ukiwa mwanachama wa chama kinachotawala, alafu ukaweza kufanya kazi yako kwa uaminifu kabisa na kwa uhuru kabisa kutetea walimu.
Lakini hilo
Na vivyo hivyo, kwa niseme vivyo hivyo. Kwa mfano, kama uko kwenye chama cha upinzani na wewe ni kiongozi wa chama cha walimu Tanzania, huwezi kusimama kwa uhuru kabisa kutetea maslahi ya walimu kwa sababu wewe utakuwa kwenye serikali inayoitaka kuingia madarakani. Kwa maana ni conflict of interest.
of interest. Tunajaribu kuzungumzia ngoja nitarejea kwako, ngoja tuliweke sawa vizuri.
Yeah.
Tunazungumzia mabadiliko yaliyofanywa na rais katika nafasi za wakuu wa wilaya. Miongoni mwa mabadiliko ambayo yametengeneza gumzo ni chama cha walimu, safu ile ya juu, rais, makamu wake, katibu, wote wamekuwa wakuu wa wilaya.
Ndiyo.
Hiyo ndio hoja.
Ndiyo.
Nilikuwa najaribu kuelewa Dr. Nkya, labda baadaye tutajua hoja yake ilikuwa inaelekea wapi, lakini hebu nisikie kutoka kwako Dr. Ave Maria, tafsiri yake kwako ni nini mabadiliko haya, na ikumbukwe kwamba ni katika kipindi ambacho chama kimekuwa na mtikisiko fulani.
Asante sana kwa kwanza kwa kunishirikisha. Nadhani ni mara ya pili wakati ule walipokuwa kwenye crisis ya mwisho iliyomrudisha Rais Ulaya. Napo nilishiriki katika huu mjadala na bado mimi nadhani imekuwa ni vizuri leo tunakuja.
Jambo la pili, tukirudi kwenye mada ya leo, uteuzi. Hii sio mara ya kwanza. Tukumbuke kwamba mwaka 2006 wakati Mheshimiwa Margaret Sitta akiwa rais wa CWT, Mheshimiwa Rais mstaafu JK Jakaya Kikwete alimteua akaenda kwenda kuwa waziri. Kwa hiyo ili swala la uteuzi mimi kwangu sioni, ninaona kwamba yeye ni mtumishi wa umma. Kwanza tukae tukumbuke kwamba hawa wote watatu waliotajwa ni watumishi wa umma ndani ya serikali.
Sawa.
Kwa sababu hiki chama cha walimu nadhani zaidi ya 90% ya wanachama wake ni wafanyakazi serikalini. Lakini kutokana na unyeti wa taasisi ya ualimu, serikali iliridhia kwamba kuwe, ingawa kuna vyama vingine
Vya wafanyakazi.
vya wafanyakazi, lakini kuna umuhimu mkubwa sana kwa walimu, kwa sababu walimu ndio ambao unatutengenezea taifa la kesho, ndio unaoweza kuonyesha dira yetu tunakwenda vipi. Kwa hiyo mimi niseme kwanza, kwa haya mabadiliko yaliyotokea, mimi kwangu nayaona ni chanya na sioni kama kuna tatizo, kwa sababu inadhihirisha kwamba wenzetu walimu wameweza, au taasisi ya walimu ya chama imeweza kutoa viongozi ambao wameweza kuaminiwa kwamba wana uwezo wa kwenda kumwakilisha rais, manake ma-DC au wakuu wa wilaya ni wawakilishi wa rais katika ngazi ile ya wilaya. Kwa hiyo wameweza kwenda kumwakilisha rais, wanaweza kwenda kuisimamia serikali kwa ujumla katika sekta zote katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo mimi hiyo naona ni moja. Lakini mbili, vile vile kwa taasisi yenyewe ya walimu, Chama cha Walimu Tanzania, kuna nini kinachoendelea pale? Kikubwa mimi ninachokiona kimepita katika kipindi kigumu kama ulivyoanza wewe mwenyewe kusema, na ni kwamba hata ile siku baada ya ile vuguvugu na kurudishwa rais Ulaya na Lea Ulaya, neno kubwa aliloliongelea ni kwamba chama chetu kimesambaratika, kimekuwa na makundi kadhaa ambayo ni hasimu, na yeye aliahidi kwamba atakaporudi atahakikisha anakwenda kushughulikia yale makundi. Mimi nadhani vile vile kuondoka kwa wale watatu wa juu kutatoa fursa kwa wanachama wa Chama cha Walimu Tanzania kuweza kujitafakari upya na kuamua kujijenga upya ili waweze kurekebisha zile kasoro ambazo zimekaa. Wewe utasema ni miaka mitatu, lakini nadhani ni hata kwa kipindi cha kuanzia nyuma kidogo kumekuwa kidogo mambo yanakwenda ambavyo sivyo. Hawa wanasema hiki, hawa wanasema hiki, hawa wanalalamika hiki, hawa wanajibu hiki. Nadhani itakuwa ni fursa njema kwa wao kuweza kukaa, kujitafakari na kujitengeneza upya. Lakini tusisahau Chama cha Walimu Tanzania kinalelewa, kipo kikatiba, kinalelewa na Wizara ya Kazi. Kwa hiyo mimi nadhani mojawapo ya kuhakikisha kwamba hiki kinaendelea kwa spidi na malengo yale yaliyowekwa, kuna haja sio kwa ajili ya kudhalilisha, sio kwa ajili ya kubomoa. Maanake ingekuwa kubomoa wangeondolewa wakaachwa mtaani, lakini ni kwamba wanajulikana, wana uwezo, lakini mazingira hayakuwezeshi kwa hawa kuweza kufanya kazi pale na kuweza kutumia vipawa vyao na karama walizopewa kama walivyokuwa wamewekwa. Kwa hiyo wakitoka, unajua kuna wakati mwingine wanasema unafanya hivi ili hapa mambo yaweze kuwa vizuri. Kwangu mimi ninakiona hivyo. Kwa hiyo kwa kuteuliwa sio mara ya kwanza, kwa hiyo sio hadithi. Lakini vile vile ukitazama hali halisi ya ndani ya Chama cha Walimu Tanzania, nadhani kulihitaji, hatuelewi, inawezekana ni mapendekezo ya wizara inayoelea CWT kuona kwamba kuna hitaji kupumue kidogo humo ndani ili wanachama waweze kujitafakari upya na waweze kutoka pamoja.
Tunaye mwanachama hapa ambaye pia ni kiongozi. Karibu sana.
Asante.
Francis, uteuzi huu unaweza ukasema rais ni kama vile amewafuta vumbi baada ya kuwa mmedondoka hivi namna?
Ndio. Mimi niko tofauti kidogo. Kwanza nimshukuru Dr. Semakafu, amekwenda vizuri. Lakini kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamini chama cha walimu kwamba atapata viongozi ambao wanaweza wakamsaidia kazi katika kusukuma hili gurudumu la maendeleo katika wilaya. Kwa maana hiyo amekiamini chama Moja kwa moja kuteua, na si mara ya kwanza viongozi rais wetu hawa kuwateua viongozi kutoka kwenye chama cha walimu. Kwa hiyo chama cha walimu kina akiba, kina hazina, ni chuo kama cha kuwatengeneza viongozi wa ngazi hizi za juu hususan ma-DC. Mimi nimpongeze katika hilo kwanza kwamba Mheshimiwa Rais ameangalia makundi yote, amegusa kila sekta, lakini akagusa na chama cha walimu huku. Kwa hiyo kwenye chama cha walimu tuseme tu jambo moja kwamba chama hiki si kwamba ameondoa sijui kulikuwa na mgogoro, hapana, ameangalia nani anaweza kumsaidia. Kwa sababu hapo zamani pia
Lakini ni kweli kulikuwa kuna mgogoro
tutende pamoja. Ni sahihi kwa sababu kuna viongozi wengine wanakufa. Kuna viongozi wengine wanateuliwa kwenye teuzi mbalimbali, wanakuwepo na chama kipo kinaendelea. Nikubaliane na hilo. Tusiwezi kumkatalia dokta hapa kwamba mgogoro, lakini huwezi ukamchukua mtu mwenye mgogoro ukampeleka sehemu akakusaidia kazi. Maana yake ameona amesimama vizuri ndio akamchukua akasema kwamba wewe kanisaidie kazi katika wilaya yangu.
au ni mgogoro uliotengenezwa?
Hiyo hapana, siwezi kulizungumzia hilo.
Mimi nadhani
Kwa hiyo nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo.
Unaweza
Nimpongeze sana na amefanya kitu kikubwa sana kukiaminisha chama chetu cha walimu. Na chama cha walimu kama alivyosema Dr. Nkya si chama cha siasa. Chama cha walimu ni chama cha utetezi, ni taasisi ya utetezi. Kwa hiyo sio chama cha siasa. Rais pia ana mapenzi yake, anaweza akamteua hata kutoka kwenye chama kingine au kwenye taasisi nyingine. Ameteua madaktari, ameteua maeneo mengine katika sekta nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tusiseme kwamba huyu kwa sababu kaaminiwa, lakini ni mtumishi wa umma. Pamoja na kuaminiwa pia aliazimwa kwenye taasisi ile kuiendeleza. Kwa hiyo kuja huku ni kwenda kumsaidia rais kazi. Kwa hiyo tusifikirie kwamba amemtoa labda mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, amemuona huyu ananifaa katika kutekeleza majukumu yake.
Najaribu kuvaa viatu vya mtu wa kawaida tu anayefuatilia mambo.
Ndio.
Anasema uteuzi umekuja katika kipindi hatuhoji. Unajua swala la rais kufanya uteuzi ni maamuzi yake, na kwa hivyo huwezi kuyahoji, lakini ni uteuzi uliokuja katika kipindi ambacho bado watu wana kumbukumbu ya mvutano uliojitokeza.
Ndio. Yep. Ndio.
Tukumbuka katika mkutano wenu wa mara ya mwisho, anarejeshwa rais, anaondoka makamu wake katika kipindi fulani hivi kilikuwa kigumu hivi namna hii.
Si kipindi kigumu, ni kusimama kwa chama. Unajua changamoto, ukikuwa na changamoto ndio unapata fursa. Unaibadilisha kuwa changamoto inakuwa fursa. Kwa hiyo changamoto ile wale viongozi wamesimama wakasimamia hapa. Kwa hiyo ikaonekana hii nao ni fursa ya hawa kwamba kwenda kusimama katika maeneo mengine na kuweza kufanya kazi ya taifa. Ni uzalendo pia. Kwa hiyo walionyesha zile changamoto zao kuzibadilisha kuwa fursa ya kwenda kusimamia serikali.
Labda mimi hapo niweze kumsaidia kidogo.
Mwalimu hakati tamaa.
Issue ni kwamba ingekuwa labda katika huu uteuzi wametolewa watu watatu tu. Umenielewa? Yaani rais angekuwa amefanya amebeba hawa viongozi watatu tu peke yao.
Peke yao
Hapo tungesema kwa kweli kule ameona labda kuna kitu fulani. Lakini wapi wameingia wangapi? Umetaja takwimu. Umenielewa? Na kuna vile vile kuna walioondoka katika hiyo kada kundi kubwa.
37. Ndio.
Na vile vile amefanya transfer. Kwa hiyo swala hiki kitu sio kwamba kimefanyika kwa kuvamia au kwa kufanya nini. Ndio kwanza ningependa hicho, kwa sababu kuna yale mabadiliko anasema rais atangaza mabadiliko madogo. Ave Maria aliyekuwa wapi amekwenda wapi, huyu aliyekuwa wapi amekwenda wapi, wanakuwa watu watatu watu wanne pale, watu ndio mtajiuliza. Lakini hii mimi nadhani ilikuwa ni jinsi ya kuboresha kada nzima ya madc. Manake ukitazama mabadiliko, waliohusika na mabadiliko ni zaidi ya 50% ya madc wote. Manake hesabu madc wapya, hesabu na wale ambao wamehamishwa vituo. Huko kote sisi tunasema ni upya, yani ni kwamba katika kustrengthen ile kada. Kwa hiyo nadhani kwa hicho ni kweli katika kuchukua kuna vigezo vingi ambavyo vinamfanya rais, manake tunapoongelea rais, naomba niseme ni taasisi. Sio kwamba yeye peke yake amekaa pale anaamua, tunajua ni taasisi na kwa vigezo ambavyo vinakubalika. Kwa hiyo mpaka ukateuliwa kuwa mwakilishi wa rais, ina maana huna makando kando. Kwa misingi hiyo hawa viongozi watatu, licha ya kwamba kwenye taasisi yao kulikuwa na kitu, hawa hawana makando kando, ndio maana wameaminiwa kuwa wawakilishi wa rais. La sivyo, kama wangekuwa wana tatizo, kuna mara nyingi tu anaachwa aendelee na maisha ya kawaida. Kwa hiyo mimi kwa hilo ningependa kumsaidia tu kwamba sawa, ndani ya chama ni kweli hali haiko shwari, lakini kama hali haiko shwari sio tatizo la viongozi.
Manake hii hatari ya Ulaya alikuta tayari CWT na matatizo mle ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani kimekuwa kwa muda sasa. Mimi huwa naita fursa kama ulivyosema, fursa yenyewe ukiondoa hawa ambao wamekuwa wameurithi ule mgogoro mpaka umefika umechemka ukafurumia chini, tunaita unafuruma ile unavyochemka mpaka inamwagika huku moto unaendelea. Ni vizuri wakawekwa pembeni ili wasiharibiwe. Manake kama siku ile ya kikao chenu Mathamani alivyokuwa ametolewa pale, unajua ilikuwa ni karibu imshushie sifa yake yote ambayo alikuwa nayo. Sasa kwa nini tukubali kuharibiana kwa ajili ya mazingira, hali ya hewa kuharibika, wakati watu wana uwezo na wameweza kusimama? Kwa hiyo kwa hilo mimi ningependa kulirekebisha kwa hivyo. Lakini hili lingine vile vile, hii sio mara ya kwanza, na in fact sekta ya ualimu imetumika sana katika kutoa viongozi. Ni kwa nini tutajua, wao ndio wanaofundisha kila mtu. Tukianza tangu rais wa kwanza mwalimu, yani ukianza kupanga rais wa awamu ya pili mwalimu Mzee Mwinyi, yani unakuta hao ndio wenzetu wanaweza kutoka juu. Hicho litakuwa labda mjadala siku nyingine, lakini issue ni kwamba mimi ninachoona ni afya kwa kule walikoteuliwa, kwa sababu wameaminika, wameenda ngazi ya juu zaidi, lakini na huku ambako kwenye taasisi yao kunatoa fursa sasa ya kujitathmini na kuona watatokaje na kujenga misingi imara ambayo itaweza kuzuia mitafaruku iliyotokea historia.
Sawa, chama kitatokaje tutakuja kuliangalia hivyo katika dakika chache zijazo. Ngoja niende kwa Dr. Nkya ambaye amekaa kimya kwa muda akijaribu kusikiliza. Dr. Nkya, umesikiliza kidogo mtazamo na maoni ya wazungumzaji wetu hapa?
Nimesikiliza wenzangu lakini bado nasikia mwangwi, lakini sio kama mtauondoa huo mwangwi. Nataka kusema nimewasikiliza wenzangu na ni hoja zao na hoja, kila mtu ana hoja zake, lakini mimi ninavyoelewa chama cha walimu kama kimekuwa na mgogoro na kama hao watu watatu walikuwa ni wanachama wa chama kinachotawala nchi na walikuwa viongozi wa juu wa katika vyama vyao, kiukweli kabisa inawezekana kabisa kwamba ndio chanzo cha migogoro, kwa sababu
Kilia kwamba walikuwa wanachama wa chama hawa ni walimu, ni watumishi wa umma kimsingi.
Hata UDC
nasema naomba tusikilizane vizuri.
hata UDC sio mwanachama.
Unajua, usipoelewa mambo kwa undani hatutaondokana na kila mtu afanye kazi yake vizuri.
Msendege ni rasmi.
Sawa.
Chama cha walimu lengo lake kubwa ni kutetea maslahi ya walimu. Na tumeona muda mpaka leo hali ya elimu nchini imeshuka. Kwa sababu gani? Imeshuka kwa sababu maslahi ya walimu hayazingatiwi. Walimu, maslahi makubwa ya watu kundi kubwa linaloangaliwa kimaslahi zaidi ni watu wanaoingia kwenye siasa, ni pamoja na hao wakuu wa wilaya, wabunge, watu gani ndio anakula ile sehemu kubwa ya keki ya taifa inakwenda kwao. Kwa hiyo ni jambo la msingi kabisa katika kuzuia walimu wasidai maslahi yao. Ni lazima uweke mtu wa serikali pale juu ili hata ikija jambo lisiweze kusogea mbele. Mimi naongea kama mwananchi wa kawaida na kama mtetezi wa haki za watu kwamba unapoweka uongozi wa juu wa chama wa chama chochote cha kundi la wafanyakazi kwamba ni mtu wa chama cha siasa, kiwe ni chama kisicho madarakani au chama kilichoko madarakani, hutapata utetezi ulio bora, kwa sababu watu hao wote, mmoja anapigania kuingia madarakani ambayo ni mpinzani, na aliye madarakani analinda maslahi ya serikali yake. Kwa hiyo ukiweka watu hao kwamba ndio viongozi wa chama cha kutetea maslahi ya kikundi kabisa kabisa utapata hali nzuri.
Haya,
Na nasema hivi, sipingi uteuzi, lakini nataka kusema kama uongozi ni rasilimali, si ndio?
Ngoja.
Ni lazima uongozi wa nchi uandaliwe katika namna ambayo uteuzi wake utaeleweka vizuri kabisa, kwamba kundi hili kuna, kwa mfano chama cha CCM kinaweza kuandaa viongozi wake ambao wanaweza kuteuliwa kuwa madisi, si ndio? Kikawa kiwepo kabisa. Sio lazima wakawa wako ni wanachama wa chama cha walimu au chama cha wa madaktari au chama cha wanahabari au chama cha nini. Hapana, kwa sababu haileti maendeleo mazuri kama vyama vya wafanyakazi kwa ajili ya kutetea maslahi ya wafanyakazi.
Haileti maslahi mazuri pale ambapo unaweka watu wanaosubiriwa kuteuliwa kuwa ndio viongozi wao, kwa sababu kama mtu anasubiri kuteuliwa, akileta hoja zozote, sikiliza, akileta hoja yoyote ya kupingana na serikali, maanake amekwamisha uteuzi wake.
Haya, asante dokta. Aha.
Sio kama mnanielewa?
Kwa hiyo unataka kuniambia, kwa hiyo
Inatakiwa mtu aliye huru kabisa, aliye huru, ana shinikizo la chama cha siasa.
sawa. Sijui aliye huru ni yupi?
Aliyeko huru ni mtu ambaye
Aliye huru ni yupi? Dokta, aliye huru ni yupi?
aliyeko huru ni ambaye ana shinikizo la chama cha siasa. Na inawezekana, kwa mfano, iwezekanavyo, inawezekana hata kama ni mtu wa chama cha siasa, anapoingia kwenye nafasi ya uongozi wa juu wa chama chake, anaondoka, anasema nimejiondoa kwenye chama changu kwa muda mpaka nimalize muda wangu wa uongozi. Inawezekana. Nchi zingine ndivyo wanavyofanya ili mtu awe huru.
Ha, dokta,
Ndio.
kwa mfano leo nikiteuliwa mimi, maanake mwandishi mwenzangu mmoja ameteuliwa, itaonekana kwamba nilikuwa hapa kusubiri uteuzi ama mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi?
Ndio. Na waandishi wengi wanafanya kazi zao wakisubiri uteuzi pia.
Nakushukuru. Hebu ngoja tusikie kidogo hapa kwa mwalimu na mwenyekiti wa chama.
Ndio yani wanashindwa kufanya kazi zao vizuri kwa sababu ya kutaka uteuzi.
Asante dokta. Asante dokta. Ngoja tumsikilize hapa mwalimu Francis.
Asante. Bahati nzuri Dr. Nkya amesema yeye ni mtetezi wa haki za binadamu. Sasa nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Kila mtu ana uhuru wa kuwa mwanachama au sio mwanachama. Kwa hiyo hatutaki tuwapandikizie maneno wale tukasema wale ni wanachama wa CCM au wa chama tawala. Hapana. Yule ni mtumishi wa umma, alikuwa mtumishi wa serikali. Na kama ni mtumishi wa serikali na rais akamuona anafanya kazi yake vizuri, akamteua, hii haina shida. Lakini sasa kama Dr. Nkya anasema anatetea haki afu anamnyima haki mwingine kupata uteuzi, hii haiko sawa sawa, haina afya.
Huwezi kuteuliwa una chama, wewe sio mwanachama. Hapana, wewe kama sio mwanachama wewe kama sio mwanachama
Tunasema kwanza ni uzalendo kwanza. Huyu tumemwona ni mzalendo.
Dr. Nkya, hebu ngoja tumsikilize mwalimu kidogo afu nitarudi kwako.
hapana.
Huyu tunamuona ni mzalendo, anaweza akasimamia majukumu ya serikali.
Haya.
Na hizi teuzi hazikuanza leo, zimeanza kipindi cha nyuma kama alivyokwisha kusema kwamba teuzi hizi zimeanza kipindi cha nyuma, na si kwa walimu tu, anajaribu kugusa kila sekta kwamba kuangalia hapa nani anaweza akanisaidia. DC ni mtu ambaye anatawala wilaya, anamsaidia rais kazi zake kusukuma maendeleo ya wananchi katika wilaya yake. Kwa hiyo yule moja kwa moja ni msimamizi. Kwa hiyo huku alionekana akaenda kule, si shida kwamba sasa tunaingilia uhuru wa mtu binafsi kwamba lazima awe mwanachama au sio mwanachama, au akiteuliwa kama ulivyokwisha kusema mwandishi wa habari, leo ikitoka kwako au leo ikitoka kwangu mwalimu, nimepata hiyo, nimepata uteuzi wa rais, nitasema kwamba mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi? Hapana, rais ataangalia utendaji wangu katika utumishi wangu wa umma. Na rais si yeye peke yake. Tumesema rais ni taasisi, imepita kwenye mikono ya watu wengi kwamba hawa wanatufaa sasa kutusimamia. Kwa hiyo hii haina afya kidogo kama mtetezi wa haki tukazungumzia kwenye kipande.
Dr. Maria.
Yeah, in fact labda kwanza tuweke vizuri,
Hiyo utaelewa haraka. Utaelewa haraka.
Nitakuja kwako kidogo Dr. Nkya, ngoja kidogo nimsikilize Dr.
ningeomba tujue kuchora mstari kati ya chama na serikali.
Avi.
Kwa utaratibu wa halali wa kidemokrasia, serikali haitakiwi kulalia kwenye chama, yani kuwa kwamba watendaji wake wawe watu wa chama. Badala yake chama kilicho madarakani ilani yake itatekelezwa na serikali. Kwa hiyo kama leo kipo CCM, ilani ya CCM ndio itakayotekelezwa na serikali, na kile chama ambacho kinaitwa kiko madarakani kazi yake ni kuisimamia serikali iweze kutekeleza yale yaliyoorodheshwa katika ilani, ili wale wananchi waliowapigia kura kwa ile ahadi waweze kuitekeleza. Kwa hiyo wewe ukiwa chama gani, chama gani, usiyekuwa na chama, ukipewa wadhifa wa kiserikali ni lazima uhakikishe ile ajenda inayoongoza nchi ndio inatekelezwa. Kwa hiyo ndio maana mimi ninashukuru, ni sawa tumetoka kwenye mfumo wa chama kimoja ambacho ilikuwa kila mtu ambaye yuko anayeteuliwa ni kada wa chama cha CCM. Mwanzo ilikuwa tano ikaja CCM. Lakini kwenye hivi vyama vingi mimi nashukuru hizi siku za karibuni imeanza kuvunja ule mchezo wa kwamba makada Wateuliwe, yani watu wa chama ndio waingie kwenye serikali, kwa sababu inaleta nani atamsimamia nani. Na tumeona imeanzisha utaratibu hata wakati mwingine unakuta viongozi wa vyama vingine ambavyo sivyo vilivyoshikilia hatamu katika nchi wanateuliwa kwenda kuongoza taasisi za kiserikali. Tuna wakuu wa mikoa ambao sio wana CCM, lakini wakiwa pale, yeye ni mwakilishi wa rais na anasimamia utekelezaji wa miradi ya serikali. Yeye ndio kiongozi wa serikali, taasisi zote za serikali katika mkoa wake.
Hivi tuna wakuu wa mikoa ambao sio na sisi?
Kwa hiyo yes, yupo, nenda nani Queen Sendega, manake tumchukue ambaye ndio alikuwa live na ni wa sasa hivi.
Yes.
Queen Sendega yuko pale, ambaye mpaka leo yeye bado ni wa chama chake, umenielewa, ambacho sio CCM.
Hajabadili rangi.
Hajabadili rangi, umenielewa, na anaendelea vizuri, hana matatizo yoyote, kwa sababu madaraka yake ni juu ya chama.
Ila anatekeleza.
Kitasimamia, kikiona utekelezaji wa ilani haufanyi kazi, hapo ndipo chama kinaingilia. Kwa hiyo mimi ningependa labda kwenye hili tungechora mstari.
Tuchore mstari.
Yes. Nimeona kwa siku za karibuni kumetokea hizo teuzi, sio mtu lazima uwe kada ili uweze kuteuliwa, hapana.
Japo kada anateuliwa.
Anaweza kada akateuliwa, lakini hata wewe usiye kada, kutokana na utendaji kazi wako na sifa zako na pale kitu ambacho kinahitajika katika serikali, unaweza ukajikuta umeteuliwa. Kwa hiyo hilo ningependa kwanza tuliweke vizuri, ndio tunaweza tukajadili. Kwa hiyo nilipenda also pia kuchangia kwenye hilo, kwa sababu sio kwamba kila anayeteuliwa ni kada wa chama, hapana. Kwenye serikali hii ya sasa hivi hapana. Ilipokuwa ya chama kimoja ilikuwa sifa. Mimi nakumbuka sisi tumeenda zetu JKT. Nimetoka form 6 nimeingia JKT, kulikuwa na vipindi vya siasa. Baada ya miezi 6 nikakabidhiwa kadi ya CCM. Umenielewa? Pale unatoka na force number, unatoka na kadi ya CCM. Wakati ule wa chama kimoja ilikuwa ndio hivyo, ndio utamaduni. Lakini sasa hivi hamna mtu anayekuuliza kadi ya chama. Popote pale unapokwenda hamna anayekuuliza wanachama wako, atakuuliza cheti cha shule. Kwa hiyo mimi nadhani tujipe kidogo mwanga, tuweke upumuaji huu. Mimi nadhani unazidi kuleta afya. Nakumbuka walivyoteuliwaga wakina mama marehemu Mama Anna Mghwira, watu ilikuwa maneno maneno kidogo, lakini watu wamekuja kuzoea na angalau ule mstari unaweza kuchoreka. Kwa hiyo ningeomba katika hili hii ya kusema huyu ni, anaweza akawa ni CCM na anaweza akawa ni Chadema na anaweza akawa ni ACT, anaweza akawa UDP, chochote kile, lakini ameonekana kwamba amepata hii fursa sasa ya kwenda kusimamia katika wilaya. Ni fursa ambayo sio mara ya kwanza, ilishakuwepo. Lakini je, huku kwenye chama cha walimu kuna nini kinachoendelea? Hicho ndicho ambacho nadhani tunachotakiwa tuweze kukijadili.
Sawa. Asante. Tutarudi kwenye hiyo hoja. Ngoja nimpe nafasi Dr. Nkya, lakini Dr. Nkya nataka ukiwa kwenye nafasi ya kuwashauri wakuu wa wilaya walioteuliwa wakiwemo hawa kutoka chama cha walimu CWT, ungewaambia nini katika kipindi hiki ambacho rais amefanya mabadiliko haya makubwa ili wafikie yale malengo ambayo yanahitajika kuwatetea ama kutoa huduma kwa jamii ambayo wewe ni mtetezi wa watu?
Asante sana. Na naanza kwanza na kutoa tu angalizo kwamba la kwanza naongea mambo mawili hayo niliyosema kuhusu nini wafanye, lakini pia hicho chama cha walimu ambao kimeleta hii gumzo ambayo tumepitia muda sasa, kwamba wanachama wa chama cha walimu watatakiwa wawe makini kabisa kama wanataka utetezi wao wa haki zao uwe halisi na wa ukweli na wa haki na haki zao zitetewe, itabidi wawe makini, wahakikishe kwamba wanaowachagua kuwa viongozi wao ni watetezi kweli wa haki zao na sio watu wanaotafuta utetezi, wanaotafuta fursa za kuteuliwa kuchukua nafasi zingine za juu. Tumeziona hizi zikiwa zinaleta matatizo makubwa kwa vyama vya wafanyakazi. Hiyo nawaachia tu kwa sababu sio nani yangu. Lakini la pili mlioniuliza kwamba nawashauri kitu gani, kabla sijatoa ushauri nizungumze tu generally kuhusiana na huo uteuzi. Tunapo kuteua kiongozi, yani rais kafanya wajibu wake kuteua viongozi. Na niseme kwamba uongozi kama alivyozungumza Mwalimu Nyerere ni moja ya rasilimali za kuleta maendeleo ya nchi. Na kwangu mimi kama mtu ninayepigania maendeleo ya nchi yangu, naamini kabisa uongozi bora Ni rasilimali namba moja ya kuleta maendeleo. Lakini kama uongozi ni rasilimali, ninajiuliza kwamba ni kwa nini hii rasilimali ya uongozi katika nafasi ya mkuu wa wilaya inakuwa na ubaguzi? Inakuwa ya kibaguzi kwa maana kwamba kama wameteuliwa watu au tuna madisi walipewa nafasi hiyo 140, wanawake ni 40 tu ambao ni asilimia 28. Tafsiri yake ni nini katika amani ya nchi? Kwa sababu tunasema ili nchi iwe na amani ni lazima watu wawili ambao ni katika nchi, wanaume na wanawake, wawe na haki sawa. Kwa sababu unapomwona mwingine hana haki au wastahili haki fulani, ndio amani inakuwa inavurugika. Kwa maana hiyo nilikuwa nadhani wanaomshauri rais na wanaofanya huo mchakato wa kufikia watu wauteuliwe, najua sio rais mwenyewe, kuna na fursa za makundi mengine au taasisi zingine au vyombo vingine ambavyo ndio vinapeleka majina kwa rais. Nadhani havimtendei haki rais ili aweze kuteua kwa usawa ili kujenga nchi ambayo ina usawa na kwa hiyo ina amani na kwa hiyo maendeleo yatakuja kwa haraka. Hauwezi kuwa na nchi ambayo asilimia 61 ya watu wake ni wanawake, lakini katika kutoa rasilimali uongozi katika nafasi ya mwenyekiti wa DC, si ndio? Ukatoa asilimia 28 tu ndio ya wanawake, ndio rasilimali ya wanawake katika uongozi wa mkuu wa wilaya, na asilimia 72 ni ya wanaume. Sijajua kama katika taifa hili miaka 60 baada ya uhuru ambapo wanawake wengi wamesoma, na kama alivyozungumza Dr. Ave Maria kwamba rais haangalii kwamba ni mtu wa chama au ana chama au ana nini, kwamba anaangalia uongozi wenye nafasi za wenye uwezo wa kuongoza ndio anateua. Je, ni wanawake 40 tu katika Jamhuri ya Muungano wenye uwezo wa kuongoza taifa hili katika nafasi ya wilaya? Kwa hiyo ni masuala ya kujiuliza, lakini swali kubwa zaidi ni lazima tumsaidie wanaofanya huo mchakato hadi kufikia rais, kwa sababu tukipeleka lawama kwa rais, mimi sitokubali sana kwamba ni rais peke yake. Rais anafika tu ile kuteua majina yamekuja. Je, mfumo wa serikali unaoandaa viongozi kama rasilimali kubwa ya kuleta maendeleo ya wananchi na nchi, wanashindwaje kutengeneza mfumo wa kupata rasilimali ya uongozi bora wa wakuu wa wilaya wakiwepo asilimia 50 ya wanawake na asilimia 50 ya wanaume, ambapo rais anachota pale anapeleka katika uteuzi? Kwa hiyo nadhani kwangu mimi nasema tusipokuwa serious kwamba uongozi ni rasilimali ya maendeleo ya wananchi, tukiendelea hivi kwamba kuna uteuzi, mara wameteuliwa watu kutoka wapi, wanachomolewa kutoka wapi, kwa taifa letu tunazidi kurudisha taifa letu nyuma.
Sawa. Asante.
Kwa hiyo labda nimalizie,
Asante dokta. Mm-hmm.
unaniruhusu sio?
Sawa, malizia.
Nasema katika ngazi ya uongozi wa wilaya kama DC ni nafasi kubwa na ya muhimu sana katika kuleta maendeleo ya wananchi pale chini. Na unapoweka asilimia ndogo 28 tu ya ma-DC wanawake, tafsiri yake ni kwamba sisi tunaamini na tafiti za kidunia zimeonyesha kabisa kwamba wanawake ni viongozi bora, ni viongozi wenye maono, wanajua kabisa pale chini matatizo yanayopata makundi makubwa pale chini: wanawake, walemavu, watoto, vijana, wazee, watu wasiokuwa na uwezo, watu wagonjwa. Wanawake ndio wanahangaika na hayo makundi toka huku chini. Kwa hiyo unapomteua DC mwanamke, kama ni DC aliyopikwa na kuelekezwa namna ya kuongoza, huyo tunamtegemea kabisa kwamba aweze kusimamia zile rasilimali zinazoletwa katika halmashauri ziweze kufikia makundi hayo na maendeleo aweze kupatikana haraka.
Asante. Asante. Nakushukuru dokta, nitarudi kwako sasa. Lile swali itabidi tulijibu baadaye la unawashauri nini hawa wakuu wa wilaya walioteuliwa. Ngoja nije hapa kwa mwanaume mwenzangu. Bwana, inaonekana kuna hoja hapa ya msingi ambayo inafikirisha.
Ndio.
Ulitaka kusema kitu?
Ya. Nitaka kusema kwamba kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa Kwa wabunge 40 kama anavyosema Dokta, asilimia 28 si wakuu wa wilaya 40 wa kina mama.
Wakuu wa wilaya 40.
Si tusiangalie tu kwenye wakuu wa wilaya, sawa, pamoja tunazungumzia wakuu wa wilaya, lakini zipo sekta nyingi Mheshimiwa Rais amefanya teuzi na ni wakina mama.
Sawa.
Kuna wakurugenzi wakina mama, kuna maafisa elimu. Ukija kwenye ngazi mpaka ya chini huku utakuta wakina mama wapo. Si kwamba, kwa hiyo tusiangalie nani moja tu hii kwamba kada moja ya wakuu wa wilaya, tuangalie na sekta mbalimbali.
Yeye mwenyewe rais alisema alikofanya vizuri ni kwa marasi das wa makatibu tawala alifanya vizuri.
Yes, tawala wapo wakina mama. Kwa hiyo tukizungumza kwamba Mheshimiwa Rais ndio mwanzo anaanza, kwa sababu lazima uonyeshe nia na usimamie majukumu yako vizuri, rais akuone. Kwa hiyo ameanza 40 si haba katika kuweka madisi, lakini wapo maafisa elimu, wapo wakurugenzi, wapo makatibu tawala ambao ni wakina mama. Sasa hiyo ukipata takwimu hiyo utajua kwamba wakina mama kumbe nao wana nafasi kubwa.
Dr. Ave, kwenye hili swala la uwiano.
Ya, kwa hapo nadhani naomba swala sio uwiano. Nadhani utakumbuka nilipoanza kuchangia nilisema urais ni taasisi.
Sawa.
Kwa hiyo tunamwangalia rais amekaa pale chini, pale juu, lakini chini yake kuna wale wanaochekecha na kufanya vitu vyao. Naomba kwa hili tutapaza sauti. Tanzania imesharidhia kwa Maputo, makubaliano ya Maputo kuhusu usawa wa jinsia wa 50 kwa 50. Leo hii kuturudisha kwenye asilimia 28 ambayo hata kinchi tulishaipita tukafika kwenye asilimia 40 na kitu, nadhani hatujitendei haki na hatumtendei haki rais. Hapa sasa ninaongea wale wa chini wenye kutengeneza mizania. Ni kweli nadhani imefika wakati, na ndio hapo utakuta wengi katika ambao tunatetea haki za wanawake, wanawake mpaka sensa imetoka juzi hapa, wanawake wa Tanzania bado asilimia 51 plus, umenielewa?
Ni wengi.
Lakini ikifika kwenye uongozi we mwenyewe unasema wapo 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 wapo. Kwa nini wawe wapo wapo wakati ndio wenye nchi? Nadhani hapa ifike wakati tuweze kusema hili ni jembe na huu ni ufagio. Nadhani kuna haja ya hii machinery ambayo inakaa inachekecha itende haki. Kwa hiyo kutenda haki ni kuhakikisha Watanzania wote, wanawake, wanaume, vijana, watoto wanatazamwa kwa lens ile tunayosema inayofanana. Hawa wako 51. Je, uwakilishi wao unatakiwa uwe vipi? Kwa sababu unaongelea kwamba kwenye ukuu wako kwenye maafisa elimu, naomba nijieleze, mkuu wa wilaya ni msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali katika lile eneo kwa niaba ya mkuu wa mkoa ni msimamizi wa shughuli zote za serikali katika mkoa wake kwa niaba ya. Kwa hiyo kwa hilo ndipo ambapo nadhani mjadala tunatakiwa kuweka ule wa kwamba wametoka chama cha walimu. Mimi nimesema ni sio mara ya kwanza na kusema kumtoa rais active ambaye yuko ndio motomoto yuko kwenye mamlaka yake, Mama Sita alishatoka.
Alishatoka.
Kwa hiyo hiyo sio ajenda, ila tunachoongelea uteuzi huu umefanyika kweli kweli, Watanzania tunarudi kwenye asilimia 28.
28.
Hilo ndio swali tunaloongea.
Francis, unataka kusema nini?
40, usiseme 40 sio haba, ni haba sana.
Dokta nimekuelewa.
Sawa.
Dokta nimekuelewa. Ni kwamba unajua lazima kwenye mazuri tuyaseme. Rais wa nchi ni mama. Hilo lazima tulikubali, na anasimamia yale sekta. Spika wa bunge ni mama. Kwa hiyo ndo tunatoka huko tunaelekea huko. Si kwamba hatutoki huko, ndo tunaelekea huko sasa.
Lakini madisi walioteuliwa ni 28.
Naomba ndio hicho tunaongelea, yani hatumuongelei mama, tunaongelea taasisi ile inamwangusha yule aliyoko pale juu.
Madisi walioteuliwa
Manake unajua hii tusitegemee tunasema ni rais ameteua, ni kwa sababu kapelekewa yale. Kuna watu wameshachambua majina ya CV zimeangaliwa, haiba zao zimeangaliwa, ni process ndefu tunaijua. Sasa tunaiomba, tunaiita, tunayoilaumu ni hii taasisi ya uchambuaji. Manake inavyoonekana kazi yake ni kutazama wanaume.
Asante. Muda wetu si rafiki sana.
Yani inatazama wanaume, wanawake watakuwa ni mpaka akawe rais wa CWT ndio aweze kuonekana. Lakini yule ambaye ni mtendaji yuko kule na ana uwezo na kila kitu, hawaonekani na hii taasisi ya urais. Ndio hicho ambacho Kiongelea kwamba kwa hili hatumtendei haki rais ambaye yuko pale juu, ambaye kama umesema na yeye ni mwanamke, ingekuwa ni vizuri sana lens inayotumika itumike lens ambayo inatija na kuonyesha kwamba kweli yupo rais mwanamke anaweza na watu wa kumsaidia wanawake wapo.
Sawa. Sawa, nafikiri hilo isaidie. Nakushukuru. Hebu ngoja tuende kwa Dr. Ananilea.
Naomba niongezee point hapo. Naomba niongezee point hapo anaposema Dr. Ave Maria. Nasema hivi, mimi nadhani kuna wakati nahisi kwamba zama hizi ambazo tuna rais mwanamke, kuna watu, baadhi ya watu wanataka kumhujumu ili yale mafanikio ambayo taifa la Tanzania lilipata wakati wa rais wakiwepo marais wanaume, yani yarudishwe nyuma. Kwa sababu ukiona uteuzi unaofanyika wakati wa Kikwete tulikuwa tumeshafika zaidi ya 36 kwenye sehemu nyingi tu, lakini sasa hivi tunaanza kurudi 20, na tafsiri yake ni kwamba wanataka kuonyesha kuja na ule msemo alikuwa anasema adui wa mwanamke ni mwanamke. Sasa mwanamke amekuwa rais wa Tanzania, ndio uteuzi wa wanawake au wanawake hushika nafasi za uongozi zinarudi nyuma. Yaani mimi nadhani ni njama na wanamfanyia rais njama. Kwa hiyo rais nataka ajue kwamba afanye, aangalie kwa jicho.
Asante. Asante. Dr. Ave. Asante. Asante.
Aangalie kwa jicho kwamba kuna anaweza kufanyiwa hujuma pale.
Dr. Ave. Dr. Ave, kwa maneno machache sasa unawashaurije wateule walioteuliwa bila kujali ni mwanamke mwanaume? Huko tumemaliza, tumesikia.
Asante. Mimi kitu
Ngoja Dr. Nkya, nibaki kwake Dr.
umenitaja jina.
Nkya. Dr. Nkya, nataka uwashauri sasa wateule.
Sema kaka, unasema?
Uwashauri.
Mimi ushauri wangu kwa hao wakuu wa wilaya wote, wanaume na wanawake, watambue kwamba nafasi hiyo walioteuliwa ni nafasi nyeti katika kuondoa umaskini katika wilaya zao. Wahakikishe kwamba wanasimamia zile rasilimali ambazo ni kodi za wananchi na rasilimali zingine zilizoko kwenye wilaya ziende kushughulikia yale matatizo makubwa yanayokabili wananchi wa Tanzania. Kwenye masuala ya afya, kwa mfano, afya ya uzazi, afya kwa watoto, afya kwa wazee, afya kwa makundi ya walemavu, yani afya kwa wanaume na wanawake. Aha, masuala ya maji. Maji ni chimbuko kubwa la masuala ya uhai na maendeleo mengine ya Watanzania. Wahakikishe kwamba wilaya zao fedha zile, kodi za wananchi zinakwenda kushughulikia matatizo hayo.
Nakushukuru sana.
Barabara inawezekana katika zama hizi, lakini kama DC hajasimama na kuwa na maono katika wilaya yake, ataendelea kuwa DC, atapata mshahara, atatoka na haitajalisha ni nini. Kwa hiyo kama wameteuliwa, wajue kwamba lengo lao kubwa ni kutumikia Watanzania katika wilaya yao waweze kuondokana na matatizo. Lakini kuna swala kubwa lingine, swala la ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya wanawake na wanaume.
Nakushukuru.
Ma-DC wanayo nafasi kubwa sana ya kutengeneza kuweza kushughulika, kuomba yale makundi na taasisi, kwa mfano taasisi za dini, ma NGO, vyama vya siasa, wakuu wa mila, wazee, watu mbalimbali waweze kuangalia ni jinsi gani ya kuepusha ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika maeneo yao.
Nakushukuru sana.
Nadhani wizara ina mkakati, lakini pale kwenye wilaya mkuu wa wilaya ana nafasi kubwa ya kuweka mbinu zake kwa kutumia jamii na bila hata gharama kubwa, na vyombo vya habari katika level ya kijamii, kuwe na namna ambayo kutakuwa na vipindi vya watu kujadiliana ni namna gani ya kuondoa ukatili dhidi ya wanawake na wanaume na watoto wa kike na wa kiume.
Nakushukuru sana. Bila shaka ma-DC wanaokusikia bila shaka watakuwa wamechukua hizo nondo. Dakika zetu hazituruhusu sana kuendelea.
Asante.
Dr. Ave, kwa maneno machache.
Asante.
Kwa maneno machache, mimi ushauri wangu ni kwamba wamewekwa pale chini waende wakasimamie ajenda kuu ya nchi yetu. Ya kwanza ikiwa ni kuwafanya Watanzania Wajione kwamba ni Watanzania na nchi ni ya kwao na inawahudumia. Kwa hiyo ni kusimamia ile misingi mikuu ambayo serikali pamoja unachukua na ilani ya chama ambacho kinaongoza sasa hivi, kwa sababu swala kubwa la usawa limewekwa katika ile ilani. Kwa hiyo wao wakianza kule chini kutengeneza mazingira, kusimamia mazingira ya usawa, itakuwa ni rahisi zaidi kwa ngazi za juu zaidi kuweza kuona kwamba ile ni ajenda ambayo inatakiwa.
Ushauri wako kwa chama cha walimu ambacho sasa hakina uongozi, hakina safu ya juu?
Ehe. Mimi ningesema kwa chama cha walimu wa Tanzania wachukue kwamba hii ni fursa ya kwao kuja kwa umoja wao kuweza kuchagua uongozi ambao utawatoa katika yale makandokando ambayo wamekuwa wanaendelea nayo. Naomba niseme ni zaidi ya miaka 10. Kulikuwa na vitu wanasema ukiona mahali moshi unatoka kuna kitu kinachemka. Sasa badala tu ya kusema wanachagua viongozi bora mradi waendelee, nadhani watumie fursa hii kujitafakari kwanza na kuweza kuchagua viongozi ambao wataongeza mshikamano na kuweka dira ya maendeleo kuhakikisha lile lengo linaweza kwenda mbele, yani chama cha walimu wa Tanzania kitarudi kwenye ile ajenda yake ya kutetea maslahi, lakini bila kuingiza makandokando mengine ambayo yamesababisha safari hii watu wafikishwe mahakamani. Nadhani ile haipendezi sana. Kwa hiyo ndo
Mwalimu, unaelewa?
Nimepokea ushauri wa dokta, ni ushauri mzuri. Ushauri mzuri, lakini na mimi niseme jambo moja, pamoja wenzangu wamewashauri wa MDC, na mimi pia ni washauri pamoja nitatoka kwenye chama cha walimu, lakini pia ni mwalimu, kwamba Mheshimiwa Rais anapeleka fedha nyingi sana za miradi mbalimbali, wakawe wazalendo wa kusimamia zile fedha kumsaidia rais.
Nakushukuru. Nakushukuru. Nakushukuru sana Francis Mkamba, mwenyekiti wa chama cha walimu pale Kisarawe. Nakushukuru sana kwa kuwa nasi.
Asante sana.
Dr. Ave Maria Semakafu, asante sana mhadhiri mstaafu. Nakushukuru sana kwa kuwa nasi.
shukrani.
Tumekuwa naye pia Dr. Ananilea Nkya. Nakushukuru sana Dr. kwa kushiriki nasi.
Asante sana, asante.
Asante. Mimi ni Faraja Sedegia, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Hii ilikuwa ni Mizani ya Wiki.